Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi yaqbalu salihat wa ya'fu 'ani sayyi'at wa ya'lam ma taf'alun. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlu min alhamd wa athna alayhi wa astaghfiruhu min jami'i adh-dhunub ilayhi wa ashhadu anna la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu wema unafuta maovu. Nitazungumzia juu ya wema unafuta maovu. Dada zangu katika imani, hakika kila mtu ni mwenye kufanya makosa na kuchuma dhambi, na hakuna anayesalimika na haya isipokuwa yule anayelindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo dada zangu katika imani, si ajabu kwa mtu kufanya makosa, bali la ajabu zaidi na la kusikitisha ni kwa mja kudumu katika maasi hata ikafika hadi moyo wake wote ukajaa kutu na akaingia katika hasara kubwa. Dada zangu katika imani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha akhtaa khati'atun tuktab fi qalbihi nuqtatun sauda fa idha huwa nazaa wastaghfara wataba suqila qalbuhu fa idha aada zida fiha hatta ta'luwa qalbahu dhalika arranu alladhi dhakarahu Allah fi kitabihi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hakika mja anapofanya makosa hutiwa doa jeusi katika moyo wake, na atakapoacha na akaomba maghfira na akatubia, basi husafishwa hilo doa jeusi mpaka likajaa katika moyo wake. Na hii ndiyo kutu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, sivyo hivyo bali yametia kutu juu ya nyoyo zao hayo maovu waliokuwa wakiyachuma. Dada zangu katika imani, hakika mu'min wa kweli ni yule ambaye anapoteleza akafanya maasi, basi hujuta kwa aliyoyafanya na akakimbilia kuomba maghfira kwa Mola wake. Dada zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia waja wake milango mingi ya rehma ili wasivunjike moyo pale wanapokosea wakatumbukia katika maasi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Zumar aya ya 53, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenyu, msikate tamaa na rehma ya Allah. Bila ya shaka Allah husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Na mmoja katika milango hii ni mlango wa toba, kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa'i aya ya 110, waman yaf'al su'an aw yadhlimu nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillah ghafuran rahima. Na mwenye kufanya uovu au akajidhulumu nafsi yake kisha akaomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Na amesema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha aya ya 82, Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na hakika mimi ni mwenye kusamehe sana kwa anayetubia na kuamini na kutenda mema, tena akashika nini? Uongofu. Na pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat At-Tahrim aya ya 8, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba iliyo ya kweli, huenda Mola wenyu akakufutieni maovu yenyu. Dada zangu katika iman, na katika milango ya rehma yenye kuondoa maasi na kufuta madhambi ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba dua, ikiwa mtu anajiombea yeye mwenyewe na kuwaombea waumini wenziwe au wenzake, kwani waumini daima humuomba Mola wao wakiwa ni wenye kuogopa adhabu yake na kutaraji pepo yake. Quran tukufu inatupa habari za watu hawa kwa kusema katika Surat Al-Imran aya ya 16, alladhina yaquluna rabbana innana amanna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana waqina adhaban nar, ambao wanasema Mola wetu, hakika sisi tumeamini, basi tughufirie. Na pia wapo basi tughufirie dhambi zetu na tuepushe na adhab ya moto. Dada zangu katika iman, na pia wapo wanaoomba msamaha kwa kusema kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya ya 287, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin, na utusamehe na utughufirie na uturehemu, wewe ndiye mlinzi wetu, basi tusaidie juu ya watu makafiri. Nitakomea hapo kwa leo. Shukran jazila.